Hata hivyo, mi napenda vitu vya asili, hivyo nitaendelea na njia yangu ninayoiamini ya kutoa nje.
Lakini unajua hiyo sio njia ya kuaminika.
Cheki, mi najiamini na nawai chap. Wow. Hey, Aisha baby, mambo vipi?
Nimechelewa.
Kuchelewa? Kwani tulikuwa tunakutana leo?
Hapana, namaanisha kuchelewa, kuchelewa. Sizioni siku zangu.
Aisha, acha nitakupigia, sawa?
Nini?
Aisha, nitakupigia na kuahidi.
We, nakwambia ninaweza kuwa na mimba alafu unaniambia utanipigia baadaye. Si ni wewe ulikuwa unanililia na kuniomba nije kwako, lakini sasa hivi huwezi kuongea na mimi hata dakika 5.
Aisha, kata simu, nitakupigia sasa hivi.
Nilijua tu tungetumia kondom. Lakini uliendelea kusema eti itaharibu utamu. Nilikujua tu. Unajua nini? Ni sawa tu, usihangaike. Poa tu, nitalea huyu mtoto peke yangu. Lakini wewe ujue tu, utakuwa unatuma pesa za mahitaji kila mwezi. Kama si hivyo, tukutane mahakamani.
Ai. Hey, lakini haimaanishi eti kuchelewa eti ndo atakuwa na mimba.
Lakini Irene inaonekana kabisa ana mimba.
Kiaje sasa?
Nina mimba, Irene.
Hatuwezi kukaa kimya. Itabidi umwambie, usimwogope. Sawa, nitakusaidia.
Baby, nini kimetokea?
Shida ni mchezo wako wa kutoa nje sio imara kama unavyodhani.
Hey, usiniambie naona mimba.
Si ndio?
Aise, mtanitoa roho sasa hivi.
Hata una haya. Hebu hivi twende. Hana maana huyu.
We kijana mbinafsi, Usiyewajibika kabisa. Ungetumia hii, ungeepuka shida zote. Sasa angalia, una wasichana watatu maishani mwako, wana hasira na mahitaji mengi ya kulipia, na vile ninavyokuangalia wewe, hauko tayari kuwa baba wa mtoto mmoja. Watatu je? Ukiendelea na hii tabia, utapambana na magonjwa na wanawake wenye mimba.
Na vile Baba Aisha ni mkali sana.
Ni muda wangu wa kusepa.
Lakini huyu kijana
Asante.
Wanaume wawajibikaji wanajali afya na ustawi wa familia zao. Ongea na mwenza wako kuhusu afya ya uzazi. Kwa maelezo zaidi, tembelea kituo cha afya kilicho karibu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.